Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kuandika kwa jina lako Rabbuka, machozi ya bubujika kila nikisimulia. Tena nakushukuru, sipendi kukukufuru, kwani wewe ni kadiru, yote kushakadiria. Wewe Mola wa milele, wajua nyuma na mbele, lolote lijalo lile, wewe umeshalijua. Wewe unayehuisha na ndiye unayefisha, wa maisha na maisha milele utabakia. Wewe ni Mola pekee, mipango uipangae, basi na kujua sie ulilolikusudia. Wewe hupanga ajali ukaonesha dalili, wala sisi hatujali kwa tulilokusudia. Na sifa ya ukaidi binadamu tumezidi, umetusifu wadudi kuliko viumbe pia. Hili tukio la juzi ilipita kubwa kazi, hepe kwa kizuizi kwa meli ilivyojaa. Tulipata wasiwasi kwa meli ya Spice, kujaza bila kiasi na tani kazidia. Ye toka Dar es Salaam hadi Unguja salama, na hapo ikasimama wakashuka abiria. Na huku ina mizigo isokuwa kidogo, na hapo tena mizigo Unguja ikapakia. Na kubeba abiria wengi wakapitilia, ikawa wameshajaa moto unawawakia. Wengine wakashituka na wakaanza kushuka, mara meli yeondoka pasi na kutegemea. Ikaanza kuinama, watu wanaitazama, na wengine wakasema tushusheni twaumia. Na meli ikaondoka, wenyewe wana hakika kwamba Pemba itafika kwa uwezo wa Jalia. Mola uwezo ni wake, kheri na shari ni zake, nasi hilo tukumbuke, tahadhari kuchukua. Wakulaumiwa nani, nahodha au rubani, mabahari ya wandani au sisi abiria. Abiria lengo lake afike safari yake, japokuwa ateseke njiani tavumilia. Japo usiku mzima yuko radhi kusimama, lengo afike salama, lengo si kuangamia. Wengi lengo lao kuu wenda chuma karafuu, wazee na wajukuu wote humo wakangia. Kwenye meli Spice mwekuwa na maharusi, wengi bila ya kiasi wenda kwao kuolewa, wa kiume na wa kike pia na wapambe wake. Kiasi tuhudhunike, msiba umenea.
Wengine ni wanafunzi, wengine wafanya kazi, wafani hizi na hizi, wengi wametupotea. Hao watoto wadogo walozama si kidogo, kuna miwa na mizigo, wengi weokolewa. Tukiachana watoto, kuna na wajawazito. Tukio hili ni zito, kila tukifikiria. Makubwa sana maafa kwa umma uliokufa, ni msiba wa taifa, viongozi wanalia. Sasa sote tunajuta, ajali imeshapita, madereva twawasuta, vibaya mwatupakia. Si meli wala sigari, hamufanyi tahadhari, ikitokea hatari ndiyo mnafikiria. Kazi yenu ni tamaa, mifuko yenu kujaa, hao munowachukua ni watu sio dagaa. Huyo alotengeneza chombo amewaeleza, wangapi watosheleza abiria kuchukua. Pia tani za mizigo mumepangiwa kiwango, nyinyi mwazidi viwango, ipunguzeni tamaa. Ikiwa umepangiwa abiria ni 100, ziuze tiketi 100, sizidishe hata moya. Kama tani 20, basi beba 20. Leo wabeba 60, nini umekusudia? Pia nanyi askari muchukue tahadhari, muhakikishe magari hawazidi abiria. Muhakikishe na meli kwamba zafanya ukweli, wakizidishwa wawili ni bora mukawatoa. Ikitokea ajali hapo huwa afadhali, wameifanya halali na hata laumiwa. Meli yetu Spice ilikumbwa na nuhusi, usiku wa Jumamosi meli ilididimia. Kwenye mkondo wa Nungwi yezidiwa na mawimbi, na mizigo ilo mingi na watu wakapotea. Kuanzia saa 6 hapo vikaanza vita, meli yataka kupita bahari yaizuia. Ikawa nipata shika, watu wanahangaika, hawajui pa kushika, mauti wajionea. Wengine wakasimama wakaitoa kalima, shahadieni kwa hima, umati waangamia. Watu wakashahadia huku wengine walia, wanamwomba jalia pende kuwaokoa. Zikasomwa takbiri kumtukuza Jabari, wakaweza kusubiri, hawana pa kuendea. Wallahi nasikitika, machozi yananitoka, tukio hili kumbuka, mwili waninyong'onyea. Hapo wakapiga simu, ndipo tulipofahamu, tuliingia wazimu, wengine walizimia. Ikawa kupigiana, watu wakiulizana, na huku tukilizana, zahma ikaingia.
Kila anayepigiwa majina akaambiwa ni Saidi na Maua na watoto wao pia. Yule wake ni Fatuma, Othmani na Salama, Asia, Asha na mama, baba na shangazi pia. Yule wake Mariamu, Idrisa na Salimu, Ali na Ibrahimu, wote humo wameingia. Watu familia moja zaidi 11, hezuka hata mmoja, hudhuni kubwa ja. Watu wakaogelea saa 7 kuanzia asubuhi kufikia, wahoi wateketea. Wakafika waokozi, wengine hawajiwezi, kwa rehema za Mwenyezi wengi akawajalia. Wengine wakawa hoi lakini bado hai, daktari wakawahi maji kuwatundikia. Wengine ni mahututi na wengi ndio maiti, tusisahau mauti popote anatokea. Maiti ni wengi sana, wengi heweonekana. Ukitajiwa majina presha inakungia. Hatujui uhakika ni wapi ulikofika, au vile kuanguka meli imewalalia, au tuseme jamani wamebakia melini, tumepata mtihani mkubwa tunaumia. Lilobaki tushukuru, tuzidi kustaghafiru. Ya Rabbi uwape nuru walipo unatambua. Ya Rabbi uwasamehe na sisi utusamehe, lakini hii tarehe haitosahauliwa. Ni 9 mwezi wa 9 kimepita hichi kisa, hatusahau kabisa na kovu hazitapoa. Na kulipochangamka asubuhi imefika, ikawa kurukaruka kila mji twawendea. Mimi neanza mbuzini, watu kwenda kuwahani, twakuta wataabani na wengine wasomewa. Nyumba ya watoto 7 na mama yao na baba, hewezuka hata mwiba wenyewe wakafukia. Kisha nikasonga mbele nikafika hadi Ole, watu wapiga kelele na huku waelezea. Wameingia melini wao waja matangani, leo wote baharini msiba umezidia. Ikawa ni kulizana, wa kunyamaza hakuna, watu wanalaliana wachuruzika mafua. Kilio kikashtadi, twajua ndio ahadi, ni kazi yake wadudi, lakini tunaumia. Nikafika Shenge Juu, msiba mkubwa huu, babu bibi wajukuu, mama na baba pamoja. Msiba umezunguka kila nyumba umefika, kaskazini hakika umma umeteketea.
Pale ni watu wawili, kule ni 12. Zimetuchenji akili, lakini twavumilia. Huko mchanga mdogo wamekufa si kidogo, hasa watoto wadogo na wari wamepotea. Sijenda huko Kojani, nasikia mdomoni, na watoto wa chuoni wote hawakuzukia. Wahifadhi Qur'ani walikwenda mashindani, hawakurudi nyumbani, wote wamedidimia. Msiba umeenea, hujui pa kuendea, hujui pa kuanzia wala pa kumalizia. Nikenda hadi Pandani, nako kuna mtihani, wazee wa taabani, huruma wawaonea. Walia wakilalama, maneno mengi wasema, bora ningekufa mama, wanangu wakabakia. Wanangu wote wanne, jamani wafuatane, mwenyewe nisiwaone hata maiti mmoja. Sikuchoka kwa yakini, nikenda Mzambarauni, kumezidi mtihani kwa mambo yalivyokuwa. Kuna mama taabani kawekwa kizuizini, watu hawatoki ndani, anataka kukimbia. Anasema niacheni niingie kisimani, huu ni uhai gani? Ni bora nikajifia. Niwafuate wanangu, nisikae peke yangu, huu ndio mwaka wangu mimi na wanangu pia. Tukenda hadi Wete, msibani watu wote, vipofu pia viwete, wote wamejinamia. Huko Fundo nako pia msiba umeenea, Wingwi Micheweni pia Tumbe na Konde walia. Tukija huko ziwani, wazee wa tabani, famili moja yakini 10 bila kupungua. Baba na watoto wake pia wajukuu zake, kabakia mke wake hudhuni anakutia. Lakini wanasubiri imani zao nzuri, wanamuomba Kahari awape njema shufa. Sikwambii huko Piki nao hawahisabiki, naona ni halaiki watu waliopotea. Nikazidisha juhudi nikenda Kiuyu na Hindi, kisha nyumbani harudi wengine kuangalia. Na Unguja Kastamu palikuwa na kaumu, wanataka wafahamu ni nini kinaendelea. Hapo zilikuja boti zikaleta mahututi, na wengine ni maiti, wengine wanatembea. Watu wanasikitika, wengine wanaanguka, machozi yanatutoka kanda tukiangalia. Zikatupanda presha, wengine walianguka, na presha za kushuka, maji tuliwamwagia. Walishindwa kutazama Hasa hasa kina mama wengi waliotazama usiku walizimia, wengine wamefariki kwa kuona hiyo dhiki, nyoyo zilitaharuki, nduli akawachukua. Basi huko Maisara ukweli si maskhara, watu wekuwa tohara, hedhi ikawarejea. Kwa kuwaona maiti wamepangwa kama miti, hujui wako ni upi kwa hali waliokuwa. Vichwa vimevurugika, damu za wachuruzika, kila tundu zinatoka, simanzi zimetuja, zatoka masikioni, puani na mdomoni, kichwa chote na machoni, huwezi waangalia. Ya ukweli si uongo, wengi wetoka ubongo, tena mwingi si kidogo, kwa kweli wameumia. Aonaye maitiwe kwanza lazima alie, baadaye amchukue mazishi kumwandalia. Kwa wale walio mbali ikazika serikali, kwa kweli hiyo ndo hali ya mambo yalivyokuwa. Pole viongozi wetu, pole sana ndugu zetu, msiba huu ni wetu sote wa Tanzania. Sasa lililobakia kubwa ni kusubiria, Mungu hakutuonea, ni haki yake jalia. Kubwa turudi kwa Mola, kwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kamba ya kuaminia. Mola kwa yake busara katuhusia subira, ni nguzo ilo imara kwa nayeitumia. Na watu ambao hiyo subira wanayo, Mola yu pamoja nao, peponi wataingia. Tusikose maswahibu tukakosa na thawabu, tukachukua adhabu vitanzini kujitia. Na kama hatusubiri tutakufa makafiri, pengine walosafiri peponi washaingia. Wao wameshahadia tena wakishadidia, kwa uwezo wajalia weza waghufiria. Sasa wewe ndugu yangu unajitia uchungu, wakasirika na Mungu, huko nani wamwendea? Huko huoni mwanao wala huoni mkeo, wala mama na nduguyo, kipi cha kukimbilia? Tumeusiwa subira kwenye surati al-Baqara, pia baadhi ya sura subira yaelezewa. Kasema Mola Manani, tawatia mitihani, hofu na njaa yakini muweze kusubiria. Tawapunguzia mali, tazameni hiyo meli, ekuwa na ngapi mali heyezuka hata moya. Tazipunguza nafsi, kazipunguza kiasi, tutoeni wasiwasi, mwenyewe kawachukua. Tena Mola akasema kwa wale waliowema, walete kauli njema, mtihani watia.
Wategemee Ilahi, waseme inna lillahi wa inna ilaihi, kwa Mola tutarejea. Basi tuwe madhubuti, mitihani tudhibiti, tusije kosa sirati na pepo yake jalia. Mengi nishasimulia, pia nishawahusia, sasa naomba dua ndio lililobakia. Walokufa hawarudi, na sisi hatuna budi. Muamuzi ni wadudi na ndio kashamua. Na walokuwa wahai rehema zake Ilahi, wakafika asubuhi wakawahiokolewa. Hiyo ni kadara yake, atupima waja wake, nani atarudi kwake na nani atapotea. Islamu tushukuru na wala tusikufuru. Ya Rabbi atunusuru kama hayakutokea. Mungu atupe faraja, Mola tufe mmoja mmoja, atunyanyue daraja zile za maulama. Na walokufa pamoja hata wawe 100,000, Mungu mmoja mmoja hesabu ye aijua. La kuomba ni salama, tupate hatima njema, tusisahau kalima la ilaha illallah. Ya Rabbi wajalie maiti wetu watuwe kwenye pepo, watie makazi ya kutulia. Ya Rabbi wape nafasi pepo ya Firdausi, utuingize na sisi na waliotangulia. Ya Rabbi warehemu, wape mema makamu kama ya Ibrahimu na tumwa wetu nabia. Amina naitikia na mikono nainua, tuzidishe sana dua kwa kila tunapokuwa. Amina Rabbi, amina, amina Mola Rabbana, wayasamia duana Rabbi takabali dua. Utenzi niliyesoma jina langu minasema, mimi ninaitwa Mwana Kigamboni natokea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.